Mchezo ulikuwa mzuri sehemu gani kwa Simba leo?
Hapa unajua siku zote tu Simba ni ile ile. Simba ni ile ile. Hakuna cha kusema kwamba ilikuwa sehemu gani nzuri, sehemu gani mbovu. Simba ni ile ile, haijaibadilika. So tuseme tu matokeo leo yamewabeba. Ndio maana leo uone hata kelele za Mangungu, usikii kelele za Mo. Yaani matokeo leo yamesawazisha mambo mengi.
Makosa.
Na sisi tunawapongeza kwa upambanaji wa namna hiyo. Wachezaji leo wamejua kwamba jamani, hawa jamaa wanafokewa sana.
Wachezaji wameamka.
Wameamka. Wameenda kuwakumbusha kwamba ile slogan ya hatoki mtu ngoja tuirejeshe.
Kwa wamerejesha kwa Mkapa atoki mtu tena. Wewe umeridhika kabisa.
Wameirejesha. Tunafanyaje sasa? Si wameshinda? Si wameshinda? Lakini si wameoga alafu wanaenda wapi? Robo finali. Yaani mimi nachoshukuru kwamba Simba amefika robo finali.
Amefikaje tena nayo Uchebe, mbona tuchanganya sasa?
Waandishi na wachanganya tena. Kwa hiyo nyinyi bado hamjaiona Simba robo finali.
Hatujaiona ndio, tuambie amefikaje.
Ana pointi ngapi?
Ana pointi 5.
Alafu Stade Malien?
Acha na Stade Malien, kuna Stade Malien acha na Stade Malien, angalia kule kwako kugumu.
Stade Malien
Nini shida?
kugumu, kuna ugumu unatoka wapi tena?
Wao wamekuambia kitu kimoja, Uchebe anamaanisha kitu kimoja, wanasema kwanza wana kikosi kizuri, kikosi ambacho kinaweza kumpiga goli 5 Young Africans.
Wameshaanza kuleta jeuri.
Ndio wanaposema wenyewe.
Ngoja kwanza. Yaani hizi pointi 5 za kafu zinawapa jeuri.
Goli 5 mtarajia
Ngoja na waulizeni, naomba mniambie. Yaani leo Simba kumfunga Stade Malien, ambaye Stade Malien amekuja na maelekezo kwamba jamani, huu uwanja unaweza kuharibiwa. Hii mechi msione watu wamekuja, hao watu wamekuja kwa mpango mahususi. Umenielewa? Na ushukuru kwamba huyu golikipa wetu Diarra si ndo alikotoka, akawaelekeza jamani, okoeni jahazi huko.
Ndio. Itazama.
Nyinyi si mmeshafuzu. Kuna mtu ambaye anaweza kafikia pointi za Stade Malien?
Hakuna.
Hamna. Sasa kwa nini afanye nani? Afanye kufuru hapa hujuma.
Afanye hujuma.
Yuko nyumbani hapa na Simba inatakiwa aonyeshe umwamba wake kwamba hapa toki. Ile goli la mipango kama hujui. Wewe ulijua kwamba ile goli linaongeza.
Kumbe leo mipango. Umeona wamefunga.
Ngoja magoli, mabeki walikuwa wanne kule nyuma. Wote wako kwenye mstari wa goli. Alafu hapa mbele golikipa hapo anaenda kulala. Uone ni mipango hiyo na wewe.
Kwa wameamua wenyewe.
Ilikuwa imetengenezwa.
Lakini wangetulia Simba wangepiga hata goli 3 kipindi cha kwanza, hujaziona?
Wangepiga kwa nani?
Kuna magoli wamezikosa kosa hapa kina Sele.
Kwa timu gani nakuuliza? Kwa timu gani?
Wangeifunga Stade Malien.
Na wewe. Ile sio nani bwana, na wewe sio Mashujaa.
Sio KMC.
Sio KMC ile ya juzi.
Kuna umemwona Anset Oura?
Nimemwona.
Bwana, wenyewe wanakuambia yule Anset Oura siku ya tarehe 1 atakuwa shida sana.
Wao watuambie kama anafaa msimu ujao aje Yanga.
Kama nafaa?
Msimu ujao anakuja Yanga.
Kwa kipimo kizuri cha mchezaji mzuri anatakiwa aje Young Africans.
Yes. Kwa kama wao wanatudhibitishia Anset Aura ni mzuri, msimu ujao tunamchukua tunamweka Yanga. Yeah. Wao watuambie tu ni mzuri, tumfanye kama tulivyomfanya Chama. Tumjaribu kwanza, tumweke kwenye kikosi. Unajua Yanga pale ni kikosi kikubwa. Yaani mchezaji akionekana Yanga, timu yoyote anaenda kucheza.
Timu yoyote?
Anaenda kucheza na Kibabage.
Mfano mzuri na Kibabage au?
Umemwona? Yaani mchezaji yeyote ukiona amecheza Yanga na ameanza first 11, amebahatika kwanza first 11, nenda timu yoyote anacheza. Kwa hiyo hivyo vitu havihitaji mjadala. Kwa hiyo kama Anset Oura ni mchezaji mzuri na anaonyesha kiwango cha juu, basi msubiri msimu ujao aje cheze Yanga ili tuambie huyu Anset Oura ni mzuri au sio.
Nataka Young Africans.
Hapo nimeona kuna propaganda zinaendelea. Watu wa Simba ni wanafiki washenzi kweli.
Inasemaje hizo?
Eti kwamba Anset Oura alikuwa anamweka Pacome nje.
Ulikuwa hujasikia hizo?
Yaani jamani, kweli kipato huleta majivuno.
Lakini kwa kiwango kile inawezekana ikawa kweli, lakini.
Ah we, mwaka gani? Mwaka gani?
Inawezekana ikawa kweli.
Mwaka gani?
Wewe fuatilia.
Mwaka gani?
Fuatilia.
Ngoja nikwambie mimi ninavyojua rekodi zangu za pale ASEC Mimosas.
Niambie.
Wa kwanza alikuwa Stefan Aziki. Alivyotoka Stefan Aziki akaja Aubin Kramu alienda Simba.
Au unazungumzia ma MVP au?
Yes.
Twende.
Sio mmesema alikuwa anamweka nani?
Ndio twende.
Alivyotoka Aubin Kramu akaja nani? Pacome. Pacome amekuja nani? Hapo niambie jamani, tuwe tunaheshimu mpira basi.
Kwa kama wanaharibu soka hivi.
Yaani tuwe tunaheshimu mpira. Naambieni tuwe tunaheshimu Mpira. Mimi sitaki leo kuongea vitu vya ovyo. Nataka niongee vitu vya mpira. Kwa sababu kesho nina shughuli nzito jamani, sawa? Kesho ndo taifa. Yaani macho yote ya watu wote wa Afrika wanatazama game ya Yanga. Kwamba Yanga namna gani anaenda kucheza robo finali. Wakati huo AS FAR Rabat anafungwa, Yanga anashinda kwa goli za kutosha, anaenda robo finali. Kuna watu wanaanza kutengeneza tuingie ubaridi. Wana Yanga niwaambieni, tusiingie ubaridi wa aina yoyote. Umenielewa? Nataka niwarudishe. Yanga anaenda kucheza na Belouizdad.
Sierra Belouizdad.
Umenielewa? Belouizdad tunaenda kucheza naye. Hakuna game yoyote ambayo Yanga iliwahi shinda goli tatu. Hamna game yoyote tuliwahi shinda goli ngapi?
Goli tatu.
Goli tatu. Tulikuwa tunashinda 1 2 1 2. Umenielewa? Sare. Game ya mwisho tunakutana na Belouizdad. Tunamlambisha goli 4. Kila mtu anashangaa, anatamka, kila mwandishi, mchambuzi yeyote anakuambia kwa Yanga hii haiwezi kumpiga goli 4 nani? Belouizdad hapa Benjamin Mkapa.
Belouizdad.
Uongo kweli?
Sure.
Hatimaye tunafanya yale maajabu na tunaenda robo finali. Leo hii Yanga mtu anatengeneza eti michezo mitano, Yanga ana goli ngapi? Ana goli 2, sio?
No.
Yaani mtu anakaa sehemu anatengeneza, sijui ni mwandishi, sijui mchambuzi, anakwambia Yanga mpaka sasa hivi ana goli 2, ndio timu ambayo imefunga magoli machache kafu.
Ligi imekata.
Nataka tuambie kesho ndo tunaenda kufanya maajabu. Kesho ndo tunaenda kuonyesha ukubwa wa Yanga. Umenielewa? Kesho dunia inatakiwa isimame na iheshimu Yanga. Ipigie saluti Yanga. Wewe njoo huku, nini unaongea? Utoke na nani? Umenielewa? Wewe kama familia yako inakula ugali maharage kila siku, usizungumze mimi nawe kula ugali nyama kila wakati. Umenielewa? Mimi masuala ya umaskini nishahama huko. Kesho naenda kuonyesha nini?
Umwamba.
Naenda kudhihirishia umma kwamba Yanga ndio timu ya mpira kutoka Tanzania hii. Toka imeanza Yanga naenda kuonyesha ufalme wa mpira.
Mchezo utakuwa mgumu kiasi gani kwa Young Africans mchezo wa kesho?
Ugumu upo kwa sababu utambue jambo moja, tunavyoenda kucheza na JS Kabylie. JS Kabylie akitufunga Yanga kesho, yeye anakuwa nafasi ya tatu. Yanga anakuwa nafasi ya ngapi? Ya mwisho.
Ya mwisho.
Umenielewa? Wakati huo huo tunakuwa tumepoteza nafasi ya kwenda robo finali.
Mnabakia nyumbani.
Wakati huo sisi tukishinda kuanzia goli 3 dhidi ya JS Kabylie, tunaomba Qur'ani yetu tuliyoipeleka kule Misri imbamize nani? AS FAR Rabat. AS FAR Rabat kule akifungwa, mimi ni moja kwa moja robo finali nazungumza kwa kishindo.
Kwa kishindo.
Umenielewa? Hiyo ndio mipango na mikakati ya timu kubwa. Sio sisi tunacheza kama best loser. Sisi sio tunacheza kama bonanza. Umenielewa? Eti kwa mfano, yani eti Yanga kesho anacheza. Unajiuliza Yanga hata kishinda anaenda wapi? Hata kifungwa Yanga anapoteza nini? Wao sio sema mpango wetu ya timu kubwa.
Ni kama wanapoteza matumaini mapema.
Umenielewa? Yanga inaenda kupambana kiume. Yanga inaenda kuonyesha mpira ambao una faida kwenye soka la Afrika hii. Umenielewa? Yanga kwamba inaenda kuandika historia. Alienda kufuzu game ya mwisho. Umenielewa? Hawa watu wanaozungumza kwamba AS FAR Rabat leo haya, wewe jiulize. Tulianza pamoja hii safari. Kuna muda alivyofika katikati ya mashindano akawa ameshajipembua.
Mimi sifai kuendelea huko.
Umenielewa? Yani unga na maji vikawa vimeshajitenga kwamba mwingine aende huko mwingine aende huko. Leo Yanga inaenda kucheza mchezo wake wa mwisho. Umenielewa? Mtu anakaa kwenye vigenga anasema tutaweka waganga 12 kuhakikisha Yanga sifuzu. Wewe ni nani? Na Biblia imesema, hata Qur'ani imeandika, kiumbe kilicholaaniwa kiwezi kulaani kamwe.
Kwa Simba imelaniwa?
Yes.
Imelaniwa na nani sasa?
Aliyelaani Simba wanajijua wenyewe.
Nani?
Waulize nini? Walisema nini? Albadili iko wapi?
Kwa hiyo Albadili wamejisomea, imewageukia wenyewe.
Walijisomea. Kwa hiyo Simba wasija kaleta yetu kusema wanaweza kailoga Yanga kesho.
Tayari.
Waambieni pole. Wangekuwa wanaweza kuloga michezo wangekuwa robo finali. Ila kwa kuwa hawezi kuloga, hakuna waganga wanaweza kusaidia hiyo. Ndio maana wamefeli. Sisi Yanga tunaenda kucheza robo finali. Hatutegemei mafuta Mwamposa. Umeelewa? Unajua Mwamposa mpaka leo ameingia ugomvi na waumini wake kwa sababu ya kuisaidia Simba.
Kwa ajili ya nani?
Kwani tusizungumze? Kwa nini tusiseme haya jamani? Umenielewa? Kuna shehe alikata switch hapa kwa sababu ya kuisaidia hii. Leo mpaka leo hata fungu la 10 ya kutoa, adhabu yake ndio hii umeiona. Umenielewa? Adhabu yake ndio hii. Leo unatuletea mambo ya waganga, unamletea nani? Sisi ni viumbe vilivyobarikiwa.
Uchebe, naomba utoe wito kwa mashabiki kuelekea mchezo wa kesho wa Young Africans.
Hiyo ndio mechi ya kwenda kuangalia. Hata umelipia kingamzi chako cha Azam, una fly kwamba yes, hii mechi nimelipia kweli, ni mechi ambayo ina mvuto. Umenielewa? Kwa sababu kuna viongozi wakubwa wanafuatilia.
Kuna wachezaji wakubwa wanafuatilia. Afu wenyewe mechi yenyewe ni kubwa, wachezaji wakubwa wanacheza. Wewe unategemea mchezaji kutoka Poland, England, yani Ulaya, kesho unamuona pale anacheza mechi ya maamuzi. Umenielewa? Ulitegemea hiyo? Uone kama hata Azam mwenyewe ananufaika. Hadi wewe mtazamaji unanufaika, uone umeingia hasara. Uone. Leo hii nani mchezaji gani ulikuwa akivutiwa kwenye game? Niambie. Mchezaji gani?
Game wa Simba?
Sema vyovyote unavyoona wewe, hakuna. Msifiche ficha maneno. Mechi ya kesho hata waandishi mkiandika mnaonekana waandishi wasomi. Umenielewa? Mmeiandika mechi ambayo ina hadhi, ambayo inakupa hata mwenyewe unajiuliza mwandishi gani kaandika hili akachapisha hii chapisho. Ngoja nimwangalie bwana fulani. Yes, good. Umenielewa?
Uchebe, shukrani sana mzee wangu.
Yes, tukutane wakati Yanga ikicheza robo finali.
Inshallah.
Tunapoanza kuzungumza mipango ya robo finali, wengine wanazungumza namna kuangalia kucheza mchezo wa Mbeya na uwanja umefungiwa.
Shukrani sana Uchebe.
Umeelewa? Mechi ya mie wapi?